Kijana wa nani?
Whose child are you?
Ha? Kijana wa nani?
Mashaka.
Kijana wa Mashaka, umetokea wapi?
Where are you coming from?
Natoka Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi nimefika hapo, nimefikia Tengeru.
Eh?
Ni kakaangu.
Kaka yako kabisa?
Yeah.
Yeah.
Wa kuzaliwa?
Yes.
Ndio.
Roho ya ukichaa inamfuatilia. Wanataka kumfetua. Nani amefetuka kichwa?
Who is lunatic?
Eh?
Kaka yetu anaitwa Heri.
Eh?
Kaka yetu anaitwa Heri.
Such man of God, you miss nothing.
Roho ya
Has the spirit of insane that is planned at him.
imepangwa kwake. Sawa.
Yes.
Kama alivyomfetua mwingine na huyu anataka umfetue.
They want to make him insane also.
Unaelewa vizuri eh? Eh?
Understand?
Saidie baba.
Unapajua Kongo? Eh? Eh?
Rwanda. Rwanda.
Rwanda.
Yes.
Rwanda unapajuaje?
How do you know Rwanda?
Tuliishi kule kwa muda mrefu hivi. Baba yetu alikuwa akifanya kazi kule kutengeneza mitambo ya biogas kwenye magereza.
Sio tu Rwanda.
Ndio.
Not only Rwanda.
Ametembelea maeneo mengi. Hata Uganda ametembelea. Na huu mzigo ulianzia Uganda.
Even Uganda has been there. And this burden
Kweli kabisa.
Kuna watu walikutana nao kama watu walikuwa wanajifanya ni watumishi.
began. The people who were
Baba yako yuko
Ni
pretending to be
wapi?
kweli.
servants.
Eh?
Ni kweli.
Unachokisema ni kweli.
Walikuwa wanajifanya ni manabii. Eh?
Ni kweli.
Na alikuwa na hela sana.
Kweli kabisa.
And he had money.
Eh?
Kweli.
Akaagana nao akawaleta mpaka sehemu inaitwa Dar es Salaam.
He brought them to a place called Dar es Salaam,
Kweli kabisa.
Eh?
Kweli
Akiamini ni watumishi, eh?
believing that they're servants.
Can you prophesy?
Prophesy.
Voice of solution.
The voice of the solution at work.
Mendere bosha la hana mazaya. Sema Yesu nisaidie leo.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie leo.
Eh?
Yes.
Hii ni kitu cha muda mrefu.
This is something for a
sana.
Sio cha leo wala sio cha juzi.
long time. Not of today, not the day before.
Wala sio miaka 5 6.
Not for 3, 6 years.
Ah, long time.
Kweli.
Alikuwa na pesa
Muda mrefu. He had money.
Kweli kabisa.
nyingi sana.
A lot of money.
Alikuwa anafanya kazi kama engineer fulani hivi.
He was working as
Tukawa tunatoa hadi fungu la 10 kwake.
Eh?
Alikuwa anatutaka tukipata mradi tunampelekea fungu la 10.
Unampelekea nani fungu la 10?
Yule jamaa wa Uganda, baba yangu, kupitia hiyo miradi.
Yule
Such man of God to redeem.
niseme ukweli,
Jesus. Should I speak the truth?
Sema.
aliwatoa kafara.
He sacrificed you.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Huyu mtu ni mganga.
This man is a witch doctor.
Huyu mtu na asili ya miungu yake ni Kongo.
And the origin of its God is in Congo.
Sawa? Asili ya miungu
The origin of the
Congo.
ya huyu mtu alikuwa anajifanya ni mtumishi.
gods of this was, he was pretending to be the man of God.
Asili ya miungu yake iko Kongo. Kuna mganga alikuwa anafanya naye kazi.
The origin of the gods, there was a witch doctor.
Aliwatoa wote sadaka.
He sacrificed all of them.
Kwa hiyo aliyefetuka na huyu naye anatakiwa ufetuke.
So it's supposed also to run.
Sawa kabisa.
Eh?
Uko sahihi, man of God. Uko sahihi kabisa.
Such Papa.
Today is our day.
Leo ni siku yetu.
Amen.
Hii ni siku ya kwetu.
This is our day.
Amina.
Brother, do you know me?
Naam.
Unanifahamu?
Eh?
Naam.
Do you know me?
Hapana, no.
Kabisa?
Kabisa.
Hauna WhatsApp yangu?
Nimefanya kuelekezwa na mdogo wangu akaniambia njoo.
Umeelekezwa na mdogo wako?
Kwa sababu hapa kwenye hapo mpaka nafika hapa nimepitia matatizo makubwa sana huko Dar es Salaam.
Eh.
Kwa hiyo nikaona nirudi kwa babangu. Babangu yuko anasoma chuo cha Tengeru hapo cha theolojia.
Asalogwa.
He is being witched already.
Na nyie wote mmetolewa kafara.
And you are all sacrificed.
Anayetakiwa sasa kuwa kichani huyu.
The one who is supposed to be mad
Kweli.
Unajua alichokifanya?
is this one.
Walipiga mitandao ya huyu yote, yote, yote.
They
Kweli
Kila
struck all his
kabisa.
network ya kwake.
networks.
Kweli.
Huyu ana nyota ya kimataifa huyu.
Every network. He has an international star.
Eh?
Kweli kabisa.
Ni genius moja la hatari.
He is a genius person.
Angalia, akapeanwa, wakamsacrifice, alafu jamaa akazikuta anatoa fungu la 10.
See, he was given out. Then the man, where's the tithe now?
Hiyo fungu la 10 iko wapi leo?
Hapana, tumerudi kwa maskini sana.
Unasikia mtu anasema Freemason, Freemason, shindwa.
Be rebuked.
Kwa damu ya Yesu.
Sema Yesu nikomboe leo.
Say, Jesus, save me today.
Yesu nikomboe leo.
Leo nakutoa
Amina.
Today I set you free
Nashukuru mchungaji.
kwenye mikono yao.
from their hands.
Amina. Asante.
Sawa?
Sawa, nashukuru.
We together.
Kuna malaika walioko Kongo kwa mganga.
The angels at Congo.
Ndio.
Kilinge cha mganga kinawaka moto.
The altar of that witch doctors on fire.
Ninaona moto wa Jehova inawaka juu ya kilinge, na kilinge kinavunjika na watu wanaachiliwa.
I see fire Is burning on the altar. And the altar the
Sema haleluya.
Hallelujah.
fire on them.
Jesus mighty Lord. Mimi sihitaji ndege nipae.
I do not need aeroplane to
Ndio.
Nahitaji kuwa wa Yesu nipae.
fly. I need to be on Jesus to fly.
Hallelujah. Hey.
Sema Kristo nitembelee leo.
Christ visit me today.
Mikono yao
Their hands
Mikono yao
yaliyonificha
that have hid me
yaliyonificha ili nitolee
ili nitolewe kafara
so as I can be sacrificed.
kafara
leo ivunjike.
Today let them be broken.
ivunjike,
Sema leo ikatike.
leo ikatike.
Today let them be broken.
Kuna kondoo wakichinja tu huyo zinafetuka.
There is a sheep when they're slain, he will be mad.
Okay.
Hiyo yote inayomkuta inamwandaa hivyo
All this that is befalling him is preparing him.
ili akifetuka aonekane kwamba alifetuka kwa sababu ya maporomoko ya maisha.
So as when he goes mad, it be seen it was because of life impoverishment.
Namba 2, hakuna kitu kinachokutaka.
Cha pili, there's nothing that wants you.
Kweli baba, ni kweli kabisa
Kila mtu amtaki. Yaani kila mtu anamtaki.
Everyone does not want him.
Akijaribu hata kumwaminisha mtu ndoto zake, bana mimi naweza kufanya hivi,
kabisa.
I can do this, I can do that, I can do this.
naweza kufanya hivi. Huyo mtu atamkubalia tu, haya ngoja, haya haya haya.
That person will agree, okay, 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 okay.
Such man of God, deliver.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini unafanyia watu hivi?
Why are you doing this to people?
Na nitanyamazaje?
How?
Yaani mtu ana, jamani, chunguze.
And how will I be silenced?
Sio kila anayesema Yesu Yesu ni Yesu kweli.
Investigate. Not whoever that is saying Jesus, Jesus is Jesus truly.
We.
You.
Majamaa wanavaa tai lakini ni waganga moja la hatari.
They are on suit and tie.
Na mganga wao mkuu yuko Kongo.
And their great network is at Congo.
Nasikia wanatoa mpaka fungu la 10.
They give even tithe.
Ni kweli yule jamaa alikuwa hapa, tulikuja kujua dakika ya mwisho kabisa, baba alibidi aende kule Uganda. Sasa kufika kule akambidi aambiwe, babangu akaambiwa na yule mtu ambaye tulikuwa tunamchukulia ni mtu wa Mungu, kwa sababu tulikuwa tunampa sadaka na tuelekeza kabisa. Hapo kuna mradi wa milioni 189 Iringa. Huku sijui Ubungo Islamic pale kuna mradi wa milioni 200 sijui na ngapi. Tunapata kweli, kupata tunapata. Lakini sasa tunafanya ule mradi, unakuja kupiga hesabu unaona kabisa tutapata faida hapa milioni 30 labda kwa huu mradi. Pigeni kazi haraka haraka. Mpaka mradi unaisha unajikuta unadaiwa wewe tena. Hela zimeisha unajikuta
Yaani mradi angalia nyota yake inabeba milioni mia ngapi?
See, the star carries 200 million.
Lakini anatumikishwa, akishamaliza anakuja kupiga mahesabu hata 100.
But they are enslaved at calculation, they have no even a cent.
na bado unakuwa unadaiwa. Yaani sasa ili kulipa ile deni ambalo mmelisababisha kule, anaambieni sasa kuna kazi nawatafutia nyingine. Huyo mtu nawatafutia kazi nyingine, mnaenda kupata kazi kule, mnapata, lazima kabla mjaanza kazi mumpe fungu la 10. Kama ni milioni 189 maana yake mumpe fungu lake la 10. Kisha baada hapo mnaanza kazi. Mwisho wa siku madeni yakawa mengi, sasa zile kazi zikawa hazina tena faida.
Come forward.
Njoo mbele.
Jesus deliver us.
Stand here. Don't trust me.
Unaniamini?
Nakuamini sana, ndio maana hata nikafika hapa leo.
How?
Kivipi?
Nimejisikia kuna nguvu vinaniita, kwa sababu hadi kuja huku kwenyewe nilikuwa nishaharibika kabisa. Kweli hicho unachokisema cha kuhisi uchizi, nilikuwa naona kabisa hata usiku nikilala hivi, kwa sababu nilikuwa ikafikia wakati nikawa mlevi kupindukia. Yaani mlevi kupindukia.
Unatoka dakika hii.
You're coming out this minute.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu.
Hiki lingi ishavunjika tayari.
This altar is broken already.
Amen.
Hiki lingi kishafanyaje?
This altar is broken already.
Kishavunjika. Sasa leo unamrudisha huyu.
Now I restore him.
Sema arudi.
Say, let him be restored.
Arudi.
Nyanyua mikono juu.
Raise your hands high above.
Nyanyua mikono miwili juu. Sogeeni hapo. Nyanyua mikono miwili juu. Funga macho. Sema Yesu, nisamehe
Repeat these words.
Nisamehe
kwa agano niliyoingia na unirejeshe kwenye madhabahu yako.
kwa agano lililoingia na umeniletea kwa madhabahu yako.
Nyota yangu itoe kwa mganga, nirudishie.
Nyota yangu itoe kwa mganga nirudishie.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. I am Prophet Jackson Ibrahim.
Deliverance is taking place.
Ninawakamata na madhabahu yenu naikamata. Mlichoweka kwenye uti wa mgongo naikamata. Kijana na kuamuru sehemu ulikofichwa, toka njoo. Toka njoo. Toka njoo. Meso tabarahada bazia. We mganga, na kuhukumu kifo. Na kuhukumu. Hiyo ndio kazi yangu nimepewa leo. Mighty name of Jesus. Njoo na nyota yako. Njoo. Njoo na afya. Njoo na nyota ya uchumi na ndoa. Out! Jina la Yesu. Come out! Roho ya uzezeta, come out! Ngoka. Ngoa! Ngoa!
Amka!
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza
Up, Jesus name. Amka. Hapa maji ya kunywa.
Bring drinking water.
Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Nyosha mkono. Nawa mikono yako. Unasikia nini kwenye mikono? Eh? Unasikia nini?
Hapana.
Eh?
Hapana bado.
Eh?
Bado sijasikia kitu.
Unafanya nini kwenye mikono? Mikono unafanyaje?
Hapana.
Hiyo ni nini ulichora?
Hii tatu ya bangi.
Tatu ya bangi.
Nilikuwa nimefikia kwa mlevi wa bangi kupindukia. Baada ya ile miradi tukuisha, mimi nikawa naishi sehemu yangu hapo.
Unaona? Lakini mimi sijazungumza bangi, nilizungumza kufetuka. Kuna kondoo ambaye angechinjwa hapa hapo ndiye angefetuka.
There's a sheep when it could be slain, will go mad,
Nyie mnamuona kichaa anaokota makopo, kumbe ameshachukuliwa.
but it's taken already.
Ilifikia hatua nikaacha ile bangi, lakini huko nyuma nilivuta sana mpaka nikawa nachukua hata sadolini la bangi na kaa nalo ndani au kidogo kidogo.
Leo unarudishwa upya.
Today you're restored.
Amen.
Amen.
Sawa?
Nashukuru, amen.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Understand me?
Mwezi wa 10
Ndio.
The month of October,
utatokea kwa mtu mwingine.
Amina, nashukuru sana mchungaji.
you'll appear to be another person.
Nashukuru.
Kunywa hii.
Drink this.
Usilie, kunywa, kunywa. Piga magoti, kunywa.
Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Usilie, mko huru.
unaweza, unaweza, unaweza
Simama. Simama.
Stand.
Stand up.
Bwana.
Hapa tunashukuru sana. Nilikuja kwa Arusha kipindi fulani. Mdogo wangu nilikuja kuombewa hivi hivi maana nilikuwa nimeharibika sana. Babangu tulikuwa tunashauriana na mdogo wangu. Mdogo wangu anasema njooni kwa nabii wangu. Baba anasema hapana, huko sisi tuna nabii yetu mwingine atatusaidia. Kwa hiyo kwa kipindi kile tukashindwa kuja hapa. Ila leo tumekuja, umetuona bana baba. Tena tumekuja juzi tu hapa kutoka Dar es Salaam. Nimefika hapa Jumamosi.
Simama. Please, stand up. Shika. Hautakuwa chizi.
Amina, nashukuru babangu, asante sana.
You won't be insane.
Aliyefanya hii kazi inabidi alipe hiyo gharama.
The one who has done this duty must pay.
Amina baba, nashukuru. Nashukuru baba.
Na toka sasa hii sura aliyojivika ya kondoo nimemvua.
Nashukuru baba.
Today, this sheep come
Na watu wote watajua kwamba yukoje.
everyone will know
Sawa, amina baba, nashukuru,
Sawa?
how he is.
nashukuru.
Uko huru
Ndio.
You're free.
na nyota yako ya biashara itaibukia Dar es Salaam.
And your star will be the reason from the rest of
Amina, nashukuru baba. Amina, nashukuru baba yetu.
Sawa? Itaibukia wapi? Mji mkuu Dar es Salaam.
Ndio.
the great city of Dar es Salaam.
Itaibuka nyota yake pale na kutoka hapa ataenda mpaka China.
And from there go to China.
Amina baba, nashukuru sana.
Nenda.
Ongeza makofi kwa utukufu wa Yesu.